Singida hawajatoa taarifa yoyote mpaka sasa hivi, lakini kwa kile ambacho anaendelea kukizungumza coach Ernest, unaona kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa katika kikosi cha Singida na
Eh.
Fountain Gate.
Singida Fountain Gate.
Okay.
Hichi ni kipolo cha jana kile ambacho kipolo huwa hakihitaji moto mwingi.
Yes. Yes, najua na yeye mwenyewe amezungumza kwa sababu baada ya kuondoka juzi ndo aliondoka, ambapo mara baada tu ya kikao walivyoona mambo yameenda ndivyo sivyo, akawa ameondoka.
Eh. Mm. Ya nini?
Kwa katika kuondoka kwake jana amefanya interview pale Afrika Kusini, na katika interview ambayo amefanya umeona kabisa vitu ambavyo anavizungumza, anaona kuna vitu vimeenda ndivyo sivyo, na wenzetu wako hivi, yani wamenyooka, yani kwamba hii nyeusi atakwambia nyeusi, sio kwamba hii ukiipaka rangi kidogo yani kama hii ni nyeusi atakwambia hii nyeusi, hata ukafanyaje 1 2 3 haiwezi kuwa nyeupe.
Okay. Wamenyoka sana. Kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo katika kitu ambacho anakizungumza unaona bado kama kweli shida hii ipo katika hizi timu, basi hatutaona makocha wazuri ambao wao wanaamini kwenye project ambazo wao wanaweza wakaziingiza katika timu. Kwanza hajasajili yeye kikosi, amekikuta.
Okay.
Kama umekikuta kikosi unatakiwa kufanya nini? Kwa muda ambao alikuwa ameupata yeye, unasema pia alikuwa na bahati nzuri. Yaani amefika ligi imesimama kwa sababu ya international break.
Yes.
Amepata at least hata siku 10 au hata siku 8, tuseme wiki au wiki 2 kasoro za kuwa na kikosi chake, kuingiza vitu viwili vitatu katika kikosi chake, aone kwamba atatoka vipi.
Ndio. Sawa. Yeah. Yes.
Katika mchezo juzi watu wengi walikuwa wanazungumza nafasi ambayo walikuwa wamemuona Gadiel Michael.
Yeah.
Hawajazoea kumuona akicheza kama kiungo, mara nyingi tumezoea tukimuona akicheza kama beki.
Yeah.
Mara baada ya mchezo kumalizika, yeye mwenyewe alizungumza kwamba yuko kwake ukimwambia atoe tuzo ya man of the match, anampa Gadiel Michael.
Okay.
Gadiel Michael pia mwenyewe alizungumza kwamba umejisikiaje kucheza katika nafasi hiyo.
Yeah.
Akasema mwalimu wakati tupo mazoezini alinifuata akanambia wewe ni beki sawa, lakini unaweza kucheza kama kiungo, na yeye akakubali kucheza kama kiungo, ikiwa inamaanisha kwamba mwalimu kuna kitu alikiona kwa Gadiel Michael.
Okay. Kama kiungo ya. Yes. Yes.
Mchezo hawajapoteza, wameshinda bao 1-0.
Yeah.
Means kwamba kile ambacho yeye alikiona akiendelea kukifanyia maendeleo zaidi, matokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Yeah. Yeah, manake matokeo yatakuwa mazuri zaidi. Yeah, true.
Unacheza dhidi ya Future, unashinda bao 1-0 nyumbani kwako, unataka nini ugenini? Kajilinde zaidi, kwa sababu hata hiyo bao 1-0 ambayo wameshinda walikuwa wameshambuliwa sana.
Yeah. Yeah.
Yaani Future sio wabaya.
Yeah.
Imagine unarudi katika uwanja wao wa nyumbani, unakuja sasa unamwambia yeye kocha ambacho anakizungumza, anaona kama vile kuna swala zima la upangaji wa kikosi, yani anapangiwa kwa nini fulani hajacheza, kwa nini huyu alicheza, yes, kwa nini huyu amepewa muda mrefu wa kucheza, na analaumiwa pia kwamba kwa aina ya matokeo ambayo walikuwa wameyapata.
Anaingiliwa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye iko hakuridhishwa nacho, akawa ameondoka kwa kupanic kwenye kikao.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo alipotoka kikaoni moja kwa moja akachukua chuma dada, akachukua flight SA.
wako da, so alikuwa da, yani mechi sikuwa imechezewa da,
Ah, yuko da eh? Ah, okay, wako da. Kwa hiyo manake alichukua ndinga moja kwa moja airport SA. Da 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 da.
kaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo kama kweli hiyo shida ipo, nadhani ni muda sasa viongozi kujiuliza na kujitafakari kwenye vitu kama hivyo ambavyo wanakuwa wanaendelea kuvifanya katika timu yao.
Kabisa.